Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi lakini pia ni family member wa Diamond, au sio? Na tunaona ameweza kuposti kitu fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti video ikimwonyesha Zari pamoja na mpenzi wake mpya wakiwa pamoja na akaandika ISIDINGO bado inaendelea. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba huyu Zari alikuwa na mahusiano na Simba na sasa hivi ana mpenzi wake huyu mpya. Sasa inaonekana kabisa pengine wana have fun, lakini pia Shakib Cham aliweza kushare video hii kupitia akaunti yake ya TikTok. Sawa. Sasa kupitia TikTok kule kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ambapo watu wengine hawafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa huyu Juma Lokole akaandika ISIDINGO bado inaendelea, manake hakuna mapenzi, yani ni kiki tu ambazo zinaendelea, na inaonekana amekuja kuwajia juu Zari pamoja na mpenzi wake. Mmoja akasema Zari amemchekesha huyu mtoto toba. Manake anazidi kumchosha huyu kijana. Kijana bidi atafute pesa tu afanye mambo mengine. Mmoja akasema maskini, many people are spiritually married and don't know it as much as they want just one marriage or one relationship, comma, it will be very hard until they divorce their spirit spouse. Pray for her, don't criticize her, it's deeper and more spiritual than it looks. Kwamba watu wengi hawafahamu kwamba kiimani unakuwa umeolewa, au sio? Kwa hiyo pengine labda unachokitaka pengine ni ndoa moja au mahusiano, au sio? Lakini ni ngumu mpaka wavunje hiyo imani. Kwa hiyo tumuombee Zari kwa sababu tusimpinge kwa sababu ni kitu cha ndani kabisa cha kiimani, au sio? Kwa nasema tumuombee Zari kwa sababu kuolewa ni kitu ambacho kinamchanganya sana. Couple hii imekosa mwelekeo, utasema frame 10 kivule. Mwingine anasema kwamba mbona Zari hataki kuzeeka, lakini akisema mbona Zari hataki kuzeeka, sema Zari naye anajua kucheza futui, huyu dogo ndo anamwangusha, Lamata hawaoni tu. Haya, mwingine anasema kikubwa Shakibu ameolewa, amepata mahali pa kuishi, papa akilipa rent. Yani huyu jamaa ndo ameolewa kwa sababu Diamond analipa rent, analipa kodi. Kwa hiyo kitu kama hicho. Mmoja anasema kwamba yani kama shishi na uchebe, sema mwanaume mgumu huyu kama keki. Mwingine anasema Zari, ila Zari na Wema tungewapa nchi yao. Ya, mwingine akasema kwa sababu Wema sasa hivi yuko na uzu. Mbona kama kijana hana furaha na unatamani sehemu ya hiyo ISIDINGO. Karibuni kununua. Anyway, katika mahusiano ya Zari sijawahi kuyapenda ni haya, bora hata King Bae walikuwa wanaendana. Zari is being babies, eti ISIDINGO kwa vijola anyway, wengine wanatangaza biashara zao kumradhi. Msema nyi hii ni pwagu na pwaguzi. Msema hii pia litawachoma fire. Kwa Madiba hatuendi tena. Umenyea kambi. Manake tayari Juma Lokole ameingilia harusi yao. Manake jamaa pengine anataka kuoa. Kwa hiyo Juma Lokole ameweza kuingilia na kusema kwamba hii harusi sio chochote. Na mwingine anasema kwamba jamaa una wivu, huyo bwana harusi kama hana bandama, yani anajilazimisha kucheka. Huyu bwana hana makazi yake mwenyewe nyumba, maana kila siku yuko nyumbani kwa Zari. Yani hana makazi yake. Hiyo hesabu girl imenikumbusha. Anyway, mwingine anasema kwamba na kweli ISIDINGO. Mwingine anasema kwamba there was nobody there, so where is the noise coming from? Fake celebration noise. Msema Juma wewe sema tu huu mwaka ni kuzike au nikusafirishe Moro, maana wivu utakutoa duniani. Huyu jamaa amekuwa kama ugali ya jana, kaingia mjini juu Zari na jitahidi, ila huyu jamaa anaogopa kushikisha. Haya. Blink twice, think twice if you are kidnapped definition. Haya, mimi Juma namuelewa bwana na nampenda no matter what. Nikifungua tu simu lazima nije kwa peji hii. Zari umezingua. Zari anamshinda hata kijana Zuchu kwenye mapenzi. Haya bwana. Mwingine kaandika wataachana tu. Nipo pale nimekaa. Wewe unaga kazi ama hii fuatilia maisha ya watu. Mwingine anasema kwamba mbona huyu kaka kama roboti, au sio? Sina mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.